Hawazungumzi Waislamu. Na niliwahi kusema huko nyuma baada ya kuwasikia mashehe kwamba sisi watu wa zama hizi ni watu tunatakiwa kuambiwa sana. Yaani maulidi ya safari hizi, zama hizi tulizo nazo, ni maulidi ambayo watu wanapaswa kuambiwa sana, alafu mambo mengine yaje nyuma, kwa sababu dunia imeharibika, wasomaji madarasani hatukai. Kwa kuna watu huwezi kuwapata popote, ila utawapata kwenye maulidi. Ukiwakuta huku huku unapiga nyundo, usiwaache, hawajui chochote watu kuhusu dini yao, nikiwemo mie. Sheikh Saidi, sisi tunapata tabu sana, sisi tulosoma mpaka babu majaa, tuna shida kubwa, hawajasoma. Sasa ndio tunasoma, hatujasoma kule, tunasoma huku. Kuna aliman au mutaaliman au mustami'an au muhibban, tumo, ndio tunasoma. Sheikh Singa, njoo useme na Waislamu. Falyatafadhal mashkuran wa maajura. Hapa hii inakwenda live, huko hatukupati hapa. Yaani Usinga Sheikh, lakini mimi mdogo wangu. Kwa hiyo yeye kuna sehemu ana amri na mimi kuna sehemu ninayo amri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. ربي لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, kazi hii inayofanywa na Al-Habib Sheikh Kimbengele ni kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua kiapo kwa mitume. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipochukua kiapo kutoka kwa manabii. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, pamoja na vitabu nitakavyokupeni na busara nitakazokupeni. Thumma jaakum rasulun, kisha akakujieni Mtume Muhammad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-ma'rad ametajwa kwa nakira, wan nakira huna lit'adhim. Nakira iliyokuja hapa ni kuonyesha manzila ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. La tu'minunna bihi, nyie mitume wote mfanye kazi ya kwanza ya kumwamini Mtume Muhammad. Wala tansurunna, na mfanye kazi ya kumnusuru na kumtetea na kumtangaza Mtume Muhammad. Kwa kazi hii ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kazi ya manabii, lakini kazi hii ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kazi aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Wa kullan naqussu alaik min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na simulizi zote hizi ambazo tunakusimulia wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ma nuthabbitu bihi fuadak, kwa kazi ya kusimulia habari za manabii alianza kuifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tupo katika tukio adhim, tupo katika tukio kubwa ambalo kwalo Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na nia thabiti atatusamehe makosa yetu, atatufungulia mambo yetu. Ndugu yangu Bwana Musa Wakasubi kazungumza maneno ambayo kuenea kwake hasa katika jamii yetu ya Kiislamu au jamii yetu sisi Waislamu, kuenea kwake ni ishara ya sisi kutokuwa na adabu na Mwenyezi Mungu. Amezungumzia dabba fikum daul umami qablakum, dabba kwa maana ya kutambaa, dabibin namla, mtambao wa sisimizi. Dabba fikum alhasad walbaghdha daul umam, linawatambaa Waislamu gonjwa lililoangamiza waliokutangulieni. Hasad ni kuangamia, hasad ni mtihani, ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma zilizotangulia. Anayekuwa na hasadi maana yake nini? Maana yake anakuwa kamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, mbona mnanistaajabisha, mbona mnafanya mambo ya ajabu, inakuwaje mnawaonea choyo watu ambao wamepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala hawakujipa wao wenyewe? Ndipo pale mmoja wa wasemaji akasema, ala ya man bata liya hasidan atadri ala man asaata al-adab asaata ala Allah fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. Sallu ala al-habib Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik.
Ala ya man bata liya hasidan, yule ambaye unakesha moyo wako unatokota kunionea choyo mie. Atadhiri ala man asaata al-adab, unajua umemkosea adabu nani wewe? Asaata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu yake, katika maamuzi yake. Mwenyezi Mungu anasema huyu awe msomi duniani, wewe unaumia. Ni kuona Mwenyezi Mungu katika maamuzi yake kakosea. Ndio maana ya hasad. Hasad maana yake Allah umekosea kumpa Musa Kasubi elimu aliyokuwa nayo, umekosea. Hasad maana yake ya Rabbi umekosea kumfanya Abdallah wa Matata kuwa na sauti nzuri, umekosea. Asaata ala Allah, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala fi hukmihi, katika jambo ambalo busara zake Mwenyezi Mungu kaona huyu linamfaa. Kwa hasad ni utovu wa adabu. Na nitoe wito kwa jamii ya Kiislamu, hasa sisi ambao tuna mapenzi na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwanza kujiepusha na tabia hii, kuchukua hatua za kuachana na tabia hii. Ukiwa na hasad, maana yake wewe una moja ya sifa ya unafiki. Musa amesema kwamba moja ya tabia ya hasid yatamallaq, ni mtu ambaye ana nini? Tunasema kwa lugha sasa anajitia, anajipendekeza pendekeza. Chawa eh? Chawa eh. Mwenye hasad jambo la kwanza anakuwa nani? Chawa. Na mtu ukiwa chawa wewe ni nani? Ni munafiki. Na wanafiki tuna wengi. Jamani, tubadilike.
Jamani, tubadilike. Siku moja mtunza siri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake nani? Hudhaifa ibn al-Yaman, alimkuta kijana mmoja amekaa amenyanyua mikono hivi, Allahumma ahlikil munafiqin, Allahumma ahlikil munafiqin, Allahumma ahliki, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, waangamize wanafiki. Hudhaifa akamwita yule kijana mahalan, e bwana, mdogo mdogo, weka akiba ya maneno. Ukiomba dua weka akiba ya nini? Ya maneno. Allahumma ahlikil munafiqin, ewe Mwenyezi Mungu waangamize akina nani? Akamwambia lau halaka almunafiqun lastawhashtum fi turuqat liqillati salikin. Laiti Allah subhanahu wa ta'ala angewaangamiza wanafiki, njia nzima hapa Mikumi hii, Msanga hii, Kisumu hii, ungekuwa unatembea mtu peke yako, liqillati salikin, kwa sababu watu wengi wanafiki, wachache ndio wana ikhlas, wachache ndio wa kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, weka akiba ya nini? Ya maneno. Usiombe dua hiyo Mwenyezi Mungu awaangamize wakina nani? Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba dunia hii imezungukwa na changamoto, imezungukwa na watu ambao hawana tabia nzuri. Wenye tabia nzuri ni wachache. Unaweza ukakaa na rafiki yako, unazungumza naye, unapanga naye, lakini ndo anatoka anaenda kufanya nini? Lakini ukionana naye anakukumbatia kabisa, na mkono anafanya nini? Anakupa. Ndio nikiitazama jamii hii nakumbuka maneno ya Ibn Athaillah Sakandari, la tastaghrib wuqu'a al-aqdari ma dumta fi hadhihi ad-dari. La tastaghrib, mtu usikae ukahamaki wuqua al-aqdari, kutokea kwa mambo ambayo au kukumbwa na mambo ambayo unaona wewe hayafai, kwa mfano unafiki. Ma dumta fi hadhihi ad-dari, maadamu wewe upo katika nini? Upo katika dunia. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiqi, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Idha hadatha, anapozungumza huwa na tabia ya kusema uongo. Sisi hapa ni wa kweli katika maneno yetu, ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mtu akamwita mwanaye akamwambia, mwanangu njoo iPhone, njoo ushike. Mtoto wake wakati anakuja ile iPhone akaitia mfukoni, shida yake alikuwa mbebe yule mtoto, kaongopa. Huyu nani? Mtume Muhammad anamwambia sahaba, wewe hicho ulichomuitia mwanao, kama hukumpa hicho ulichomuitia, tuktabu alaika kidhbata. Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia wewe umeongopa, umemuongopea mwanao. Idha hadatha, tunapona umo, tunapona. Jamani, shughuli inaanza saa 4 kamili, watu wanafika saa 4 kamili, shughuli hamna. Saa 4 kamili shughuli, na hakuna sababu yoyote ya msingi kama mvua, hakuna. Saa 4 kamili shughuli haijafanya nini? Tunapona. Naam. Bukuzi ananiambia leo kulikuwa kuna mvua leo. Tukisema saa 4 ni saa ngapi? Saa 4 isiwe saa 6. Tukisema saa 8 ni saa ngapi? Saa 8. Idha hadatha wa idha waada, tuonane saa 6. Mtu anakuja saa 6:30. Hata ukija saa 6 na dakika 5, kama ni saa 6 kamili umefanya nini? Wa idha atumina khana, na anapoaminiwa anakuwa msaliti. Mtu unaongea naye unamwamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha tahaddatha arrajulani thumma iltafata ahaduhuma fahiya amana, wanapozungumza watu wawili kisha mmoja wao akaanza kuangalia kulia na kushoto, kuna mtu anasikia ya maongezi yale, maongezi ni amana. Haifai yule ambaye umezungumza naye. Allahu akbar. Hizo zote barakati minasama. Zote nini hizo? Barakati minasama. Tu pamoja? Tumeelewana? Naam.
Wa idha khasama fajara, na katika alama za mtu mnafiki anapoingia katika ugomvi, ule ugomvi inakuwa ligi. Ule ugomvi inakuwa nini? Ugomvi hauishi. Kuna mtu mmoja anasema, anamwambia mtu pembezoni, anamwambia kuhusiana na ugomvi wa mwenzake, anasema hivi, bwana, mimi yule kwa jinsi alivyonifanyia yule, mimi akiingia peponi mimi natoka yule. Mtu analeta istizai mpaka katika mambo ya nani? Eti fulani akiingia peponi mimi natoka. Wewe. Wa idha khasama, anapoingia katika ugomvi inakuwa nini? Ligi. Magomvi yetu Waislamu hayana nafasi katika maisha. Magomvi yetu yanatutafuna. Magomvi yetu yanaitafuna dini. Yahliqu din, yanainyoa dini. Lakini pia Uislamu hakuangalia matokeo kwa maana ya ugomvi. Uislamu umeangalia mambo yote ambayo yanapelekea ugomvi na chuki. Na ndio maana Uislamu ukaharamisha nini? Ukaharamisha umbea. Uislamu ukaharamisha fitna. Uislamu ukaharamisha kutetana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba zake, jamani, la tuhadithuni an ashabi, msije mkaniambia maneno yoyote mabaya mabaya kuhusiana na hawa maswahaba zangu. Fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salim as-sadri, mimi napenda nikitoka nikiwaona maswahaba zangu moyo wangu huo umesalimika, sina chochote kwa sahaba yangu, sina chochote katika nongo wala chuki na sahaba yoyote, sipendi. Kwa maana yake nini? Maana yake maneno haya, mtu umesikia neno, mtu kasema, umelichukua lile neno umeenda kufanya nini? Lakini kingine kinachopelekea matatizo kama haya ni hizi siasa ambazo hazina maadili ya dini. Mimi leo napasua jipu leo. Jamii yetu hii, mtihani mkubwa ambao jamii yetu imekumbwa nao ni siasa kuongoza maisha yao. Siasa kuongoza nini? Jamani, mnanisikiliza au? Tuko pamoja? Leo napasua leo. Dini ndiyo inaongoza maisha yetu. Tunatakiwa tuongoze na nini? Sio nini? Sio siasa. Sasa leo watu wanaingia katika chuki na ugomvi kwa sababu ya vyama vya siasa. Watu wanawaonea choyo watu kwa sababu ya vyama vya siasa. Nazungumza wazi jamani. Mimi ni mtu ambaye sipendi watu wanipende katika haki. Bora wanichukie katika nini? Katika haki. Kwa ndugu zangu, siasa isitutoe katika dini. Siasa isitufanye tugombane. Siasa isitufanye tuvunjiane heshima. Siasa isitufanye tukakoseana adabu, tukavuana nguo. Kisa nini? Innama amwalukum wa a'radukum alaykum haram. Hakika heshima zetu ni vitu vitukufu sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wito wangu wa leo, kwanza ile tabia ya kumkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuachane nayo. Tabia ya hasadi. Tuwe wa kweli. Ukiongea na mtu blue iwe blue, ukiondoka unaondoka na blue ile ile. So unaenda kuibadilisha inakuwa zambarau. Au inaenda kuwa ya njano ya wananchi. Tumeelewana? Nyekundu ni nyekundu, ya njano ni, tumeelewana jamani eh? Hilo la kwanza. La pili, tusigawanywe na mambo ya siasa. Na sisi viongozi wa dini kazi yetu kuwashauri wanajamii kwamba huu mwelekeo ndio, huu sio, sio kubaki na sisi kumegwa na siasa. Tumeelewana? Lakini pia nitumie nafasi hii hapa Kuwakumbusha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar, ukitaka kufanya jambo angalia mwisho lina, ndivyo sivyo? Leo kunakuwa kuna mambo mengi Waislamu wanakuwa ni watu wa kufuata mkumbo tu. Kuna maandamano watu wanafanya nini? Wanafuata tu mkumbo. Hapana, Muislamu anaangalia nini? Akiba, kule mwisho kuna nini kule? Kwa huu ndio wito wangu wa leo. Tuache hasad, tuwe na mapenzi ya kweli. Wakina mama tuache umbea. Wakina mama tuache kupeana ubuyu. Ubuyu unamaliza mema kama kuni zinavyomalizwa na nini? Na moto. Wakina baba tuache fitna. Wanasiasa tufanye siasa safi. Na Mbwemu unasikia yuko wapi Mbwemu? Mwisho kanikumbusha shehu wangu hapo. Na vijana sisi wakimtume mtume tuoe. Mbwemu tayari unazeeka. Sawa sawa. Omari Waine tayari umri unaenda. Kwa hiyo wote ambao hawajaoa, mabinti wapo pale wamejaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye wepesi katika mambo yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungulie mambo yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jaha na baraka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tusamehewe madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa Sheikh Othman Singa na maneno makubwa, maneno mazuri ambayo kama tutayachukua yatatusaidia. Utulivu tafadhali. Utulivu tafadhali, utulivu tafadhali.